Na unalalamika na unalia na una huzuni na una masikitiko, unaishi maisha ya malalamiko. Hatua moja unayotakiwa kuchukua ili kuweza kutoka katika hiyo hali ni kuamua kuichoka. Usipochoka hali ulionayo sasa, hutatamani kutoka. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufikia ndoto zako, hatua moja itakayokusaidia kwenda kwenye ngazi nyingine ni kuamua kuchoka hali ulionayo sasa, ndipo utatamani kutoka. Ukisema ni kawaida, ukisema nimezoea, ukisema ni hali nimeridhika nayo, hutatamani kutoka. Watu waliofanikiwa ni watu waliosema nimechoka hali ya sasa, nataka kwenda kiwango kingine cha maisha. Ni sawa na mtu anasema usipochoka kula ugali kila siku hutatamani kubadilisha. Usipochoka kuvaa nguo moja kila siku hutatamani kununua nyingine. Usipochoka kumgongea mama yako nyumba usiku, mlango usiku ili akufungulie. Usipochoka kuishi kwenye nyumba ya kupanga, hutatamani kujenga nyumba yako. Ni lazima uchoke hali ya maisha ulionayo sasa, ndipo utatamani kutoka. Watu wengi ambao wana maisha ya kulalamika na ambao wanahisi hatua walionayo watafia hapo, watafia jangwani, watakufa katika hiyo hali, ni kwa sababu wameridhika na hiyo hali, na kwa sababu hiyo maono yao yapo yanawasubiri, yanapiga kelele kuwavuta, lakini hawajachoka hali walionayo, na kwa sababu hiyo hawachukui hatua yoyote ya kutamani kutoka. Simba ambaye hajachoka kuwa na njaa hawezi kutamani kufuata mawindo. Ili uweze kufanya mawindo, ili ni lazima uweze kuchoka hali ulionayo, ndipo utasema nataka kutafuta chakula. Ni lazima uichoke njaa. Usipochoka dhambi unazofanya, usipochoka uovu unaofanya, hutatamani kuwa mtenda haki. Kijana anayejaribisha madawa ya kulevya, usipochoka hali ya kutumia madawa, hutatamani kutoka. Usipochoka kuuza mwili wako na kufanya ukahaba, hutatamani kutoka. Ni lazima uamue kuchoka hiyo hali. Usipochoka kuomba lifti magari ya wenzako, usipochoka kuangalia magari ya wenzako, hutatamani kuwa na maisha yako, hutatamani kuwa na ya kwako. Ni lazima useme nimeichoka hii hali. Imeandikwa, wana wa Israeli walipochoka mateso ya Misri waliugua, na kwa sababu hiyo Mungu akasikia kilio chao. Usipougua kwa sababu ya mateso ulionayo, hutatamani kutoka. Wana wa Israeli walitoka Misri kwa sababu walichoka mateso waliyopata kwa Farao. Usipochoka mateso unayopata, usipochoka umaskini, hutatamani kutoka Misri. Ili uweze kutoka Misri, ni lazima uchoke hali ya sasa ulionayo. Hatua yako moja ya baadaye inategemea kama umechoka hatua ya sasa. Usipochoka kuzomewa kwa sababu ya tabia zako, hutatamani kubadilika. Usipochoka kuwa mhalifu, hutatamani kubadilika. Ni lazima uchoke hali ulionayo, ndipo utatamani kutoka. Ni lazima uchoke umaskini ulionao, ndipo utatamani kufanikiwa. Usipochoka hiyo hali, utabaki katika hiyo hali na utakufa katika hiyo hali. Utaendelea kusikitika, utaendelea kulia muda mrefu kwa sababu hujachoka hiyo hali. Ni lazima useme, nimechoka kukaa katika hii hali, sasa nataka kutoka. Mlango wa hatua inayofuata utafunguka ikiwa umechoka hatua ulionayo sasa, kwa sababu mlango utatafutwa na mtu aliyeikataa hali ya sasa na akatamani kutoka. Uliyekata tamaa, unayeishi kwa majuto, unayekumbuka mambo yaliyopita yanayokuumiza, usipochoka kuendeshwa na mambo ya kale, hutatamani kusonga mbele. Ni lazima uchoke hali ulionayo sasa, ndipo utatamani kutoka. Mabadiliko ni sasa. Amua sasa kuchoka hiyo hali. Amua kuchoka ulevi uliopindukia. Amua kuchoka kupoteza muda. Amua kuchoka kuambatana na watu ambao hawakusaidii kufikia ndoto zako. Pata hasira ya kutoka. Pata hasira ya kutoka. Mabadiliko ni sasa. Amua kuchoka hiyo hatua.